Hello, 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 everyone, everyone. Alfoga Classic TV. Classic TV. Alfoga Classic TV may be in a trouble again. He may land into a trouble mara ya pili. Alfoga, kazi kama hizi kama unazifanya, you need to be very, very professional doing this job. You need to be professional. Ulishajua vizuri huyu police, huyu KDF ako na hasira. There's a big mistake Mr. KDF amefanya and there is also a big mistake wewe mwenyewe umefanya. Let me start with your problem, the big problem you make. Number one problem you made. Remember you follow this KDF without better plan, without proper plan. Wakati uliona huu KDF ako na hasira mingi hadi akachukua watoto, kitu ungefanya ya kwanza, ungetafuta ofisa wawili ama watatu na ufuate hawa moja kwa moja, unaelewa? Na hawa maofisa wakuwe kwa gari, Wakuwe kwa gari, na wewe ukuje rudi kuje nyuma, ama ukuwe kwa gari nyinyi nyote. Alafu sasa pale wakati alikuwa anasimamisha ile gari yake, amesimamisha ile pikipiki yake, na wale wa jamaa walikuwa naenda na wale watoto, kitu mlikuwa mmefanya, kitu mngefanya sasa, mnasimamisha gari na mnatoka nje na kila mtu ako na bunduki yake. You are under arrest. Hao watoto wangesaidiwa na wangekuwa rescue. Saa hii umeacha hao watoto wameenda. Who to blame is you to blame, not an officer. Officer is doing that thing out of hunger. Amekasirika, lakini amefanya vibaya. Wale watoto walifosiwa kwa sababu ya pesa, walikuwa wanataka pesa, ndiyo wakaamua kuenda na yule mzee. Mzee amemdanganya, mimi niko na pesa. Sasa huyu KDF, huyu DCI should be arrested as per now. Hata angedeal na bwanake, sio wale wasichana. Amefanya makosa kubwa sana kudeal nao wasichana, amefanya makosa kubwa. Why do you think huyu mama amekidnap hao watoto? Do you think atawaregesha? Yes, atawaregesha, but atafanyiwa kitu ambayo hajawahi fanyiwa. Kitu huyu according to my view, huyu KDF anakona shira sasa, anaona hawa wasichana kwa sababu alifuata bwanake kwa nyumba, wacha niwapeleke wanaume wakanyage yao, wakanyagwe. Amepelekea wanaume chakula, wao wasichana watakulwa, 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 watarepiwa, watarepiwa na wataachwa. Ambayo hiyo hao wasichana wawili they won't cheat. Kama Mungu na waombea Mungu awalinde, lakini wakitoka hapo hao wasichana they will never cheat. They will never cheat on someone's husband until their death. That I'm telling you the reality. And that is going to be very dangerous and very, very dangerous lesson to these ladies. Sasa hao wasichana, najua huu KDF amepeleka wasichana warepiwe. That's what is going on, and that's what guy that DC the name is going to do. That KDF is going to do. But Alfoga amefanya hiyo kazi in according which is not professional. He did it wrong way. He did it in a wrong way. That's what I can say on this matter. Now, what's the way for Alfoga? Alfoga has the number of KDF. So, Alfoga, you can now go and report this matter. But you need reporting. Juzi hapa ndio ulitoka kwa cell kwa jela. Na ukirudi tena, mimi naona ukirudi, let's just pray for you. But you did that job in a manner which is not correct. Kama uliona anaenda na hao watoto, you could have Call police officers to come and rescue these ladies. Wewe, you are gonna be in for it. Let's just pray for you. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. Goodbye. Subscribe this YouTube channel if you have not get chance for subscribe.